Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma asema mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu hata lau mbingu na ardhi zikashikana, Mungu atampandia namna ya kushopoka. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatukua ahadi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, humjalia katika kila tatizo apate ufumbuzi wa tatizo kama lile. Wayarzuquhu, ziada hiyo hii ziada sasa, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, hukuruzuku hujui imetoka wapi, from nowhere ukaona wewe. Lakini sasa sisi tukisikia wayarzuku huona riziki ni pesa. La, afia ni riziki, na ndo riziki muhimu sana. Mtume swalla sallam alituhusia sana tumuombe Mwenyezi Mungu afya, sallallahu alafia, muombeni sana Mwenyezi Mungu afia. Wenye senti, kuna watu wana senti jamanini, lakini hali zao utasikitika wewe, utasikitika. Yani lau ukakaa na yeye ukamwambia tubadilishane, atakwambia niko tayari, nipe utajiri wako nikupe afya nilonayo mimi, akwambia tayari. Kwa sababu gani? Aona sasa neema. Waswahili kuambia ukitaka kujua neema afya muulize nani? Mgonjwa. Hali mpaka ajipige sindano ya paja, sindano ya tumbo, sindano ya mkono, na ana dawa kila rangi. Wewe majiwe ukichemshiwa utakula, bora ya vive tu. Yaani wewe pangine mtu akikuuliza, boss, we kitu gani huli? Mwambia mimi sumu tu, sumu alhamdulillah. Yani wewe yani miko yako huli sumu, lakini chochote watafuna. Shukuru, shukuru. Sasa watu ukiambia wayarzuku kwamba mimi mbona namuogopa Mwenyezi Mungu, lakini nini wayarzuku min haythu la yahtasib, msioni kupata riziki. Ya akhi, riziki ni nyingi, afia ni riziki, kukupa peace of mind ni riziki. Leo watu walipa kwenda mahala hakuna hata network. Wakati nilipokwenda South Africa, kuna mtaa nilionyeshwa, waambia huu mtaa umeona unu au uketi Banu Israeli, Mayahudi uketi hapa. Mtaa huu ukiingia ndani hakuna network. Ha? Sasa uishi vipi? Asema wao wenyewe wamekubali namna hiyo, hawataki stress. Mambo sijui utanipigia simu, sijui kuna hili, sijui niko hospitali, shauri yako, afae na afe, taki kujua. Yaani watu henda hapo hawataki network. Mimi sitaki kujua ulimwenguni kuendelea nini. Wauane, wasetane, wamalizane, shauri yao. Mimi nimekuja hapa kupumzika. Watu ulipa kwa hayo. We Mungu kupa bure, shukuru, riziki hiyo. Mtaona kuingia ntuya senti, hungii poka poka, ukenda na gari Probox utarudishwa nayo. Hapo ungia ile mitaikun. Yaani wewe ulipe senti ukatiwe network. Sisi tukikatiwa network tukisema leo hakuna network, leo hakuna internet, leo wewe wa mkali, watu enda kulipa ili asipate hiyo network. Riziki, akili ni riziki jamani. Ushawahi wewe kuketi siku moja ukashukuru alhamdulillah? Kwa nini mtu akakushangaa una nini washukuru wewe? Huna chochote, neno alhamdulillah na akili. Angalia leo wangapi watembea uchi, watembea wala sehemu ambazo haziliki, wasimama sehemu hazisimamiki, wapiga kelele, watukana. Wewe alhamdulillah Mungu amekupa akili. Kwa lipi linalo ambao kwamba lastahiki mpaka Mungu mimi anipe akili? Ni riziki, lakini hatuijui. Yule mmoja alimwona jamaa kitonge, kitonge manake ameparalyze, shullat rijlah, shudlat yadah, amiyat ainah, mato haoni, mwili umeparalyze, na lilobakia ni mdomo tu, sema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathirun minan nas. Ha? Yani maana yake mimi namshukuru Mwenyezi Mungu aloniafu mimi kwa mitihani mingi alowaonda watu. Yeye ameparalyze, haoni, ana maradhi ya ngozi, na hapo hapo sema alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu aloniafu mimi kwa matatizo mengi alowapa watu. Hapo kuna mwenye mkusanyiko wa matatizo kama wewe? Lakini alhamdulillah. Ameambiwa jamaa akamuuliza, wa mimma afaka Allah, Mungu amekuafu na mambo gani? Akanena, mimi Mwenyezi Mungu namshukuru, atani lisanan dhakira, ulimi saa zote wamtaja Mwenyezi Mungu, wa qalban shakira, na moyo wa shukuru kwa mambo anifanyia Mwenyezi Mungu, wa badanan ala albalai sabira. Sijawahi kumshtakia Mungu kwamba Mungu umeniona mimi nilivyo.
Wala sijawahi hata siku moja Rabbi, na mimi angalau siku moja na mimi nitembee. Nitamani kutembea kama watembeavyo watu, nitamani kushika kama washikavyo watu, nitamani kuona kama wanavyo. Hata siku moja sijawahi kumshtakia. Ya salam, angalia namna gani mimi na wewe twatembea, twaona, twashika, twasikia, lakini hatujawahi hata siku moja ukasema alhamdulillah. Na mimi nilizungumza katika mada zangu hakikatu shukri, tukasema the championship, yule albatal sio yule anayeshukuru kwamba ameteguka guli katoka akaenda hospitali likaungwa akarudi akawa sawa, kisha alhamdulillah, niliona sitotembea tena. Ni yule anayeshukuru kabla hajapata mtihani. Ushawahi siku moja tu ukasimama ukasema alhamdulillah? Nini mke wako akakuuliza unani mume wangu? Sema alhamdulillah. Wenzangu wakitaka kusimama mpaka na magongo, mimi nasimama hivi hivi. Usingojee neema iondoke, ikirudi ndio kisha alhamdulillah utwe tena mai msikitini kunani? Si haba, natoka mbali mimi, natoka akhera, hukuenda. Hakuna alokwenda huko akatoka. Na dalili, ushawahi kuona santa za mitumba? Kwamba endao harudi nayo. Yaani wewe ngojea upate mtihani ndio uje umshukuru Mwenyezi. Shukuru kabla hujafikiwa na Mwenyezi Mungu. Angalia alivyokuwa Mwenyezi Mungu. Wajua maana sisi kwamba hatupati extra bonus kwa sababu Mwenyezi Mungu asema la in shakartum, yani shukuru kabla hujapata tatizo. Wewe waja kukashukuru baada ya kushakuumia ndo alhamdulillah. Sihaba, ile ajali alikuwa havuki mtu, sihaba alhamdulillah. Hupati ziada kwa sababu wewe umeshukuru kuregeshewa. Yataka ushukuru ukiwa uko nayo.